Aise, mambo vipi jamani, karibuni tena siku hii ya leo katika programu yetu, na leo katika Media Tanzania tuna Investment Joint na niko na ndugu yangu hapa ni Jasson Ipyana ambaye atatupitisha kadha wa kadha kwenye nyanja mbalimbali kwenye swala la uwekezaji. Na mambo vipi Jason?
Ah, kwema kabisa.
Yes, naona leo tunajaribu kugusa masuala ya ardhi na real estate kwa mbali sana.
Ndio, ndio.
Okay, karibu, uwanja ni wako.
Na nashukuru sana kupata fursa hii angalau tujadili mambo matatu manne na vijana na watu mbalimbali pia wanaotufuatilia.
Mm. Mm, mm. Tuweze kuamsha watu.
Yes, muhimu sana.
Okay.
Jambo la uwekezaji ni jambo muhimu sana kwa sababu unakuwa umeweza kutumia muda vizuri.
Mm. Okay.
Kwa lugha ya kigeni tunasema unayewekeza unakuwa umeshaanza kujua ile time value of money,
Sasa
kwamba nafanya kwa ajili ya kesho.
kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Ndio. Au unatengeneza sasa ule muda wako wa uzee uwe mzuri, unafanya maisha yako mbeleni yawe mazuri zaidi, lakini sio mbeleni tu.
Aha. Wa uzee sawa sawa. Eh. Na aha.
Uwekezaji unaanza kula matunda yake mapema tu, hata wakati wa sasa.
Hata wakati wa sasa yani. Okay, sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo ni vizuri sasa tuende moja kwa moja kwenye hii mada yetu leo
Mm.
ya mambo ya kuangalia au faida utakazozipata unapowekeza kwenye kiwanja, kununua ardhi, kipande cha ardhi.
Mm. Mm. Ardhi. Sawa sawa. Ah.
Yes. Na hii tunaweza tukailengesha sana au tukaihusianisha na sisi vijana au vijana kwa ujumla, kwamba tunaona watu wanawekeza kwenye ma real estate, manyumba makubwa, ma penthouse ya bilioni 3, ya bilioni 900, lakini kwa sababu tunatamani na sisi tufanye hivyo, lakini tunasahau kujua kwamba kila kitu kinaanza kwa step ya chini, kama mchicha.
Mm. Ndio. Mm. Eh. Ndio ndio. Mm. Kama mchicha anasema. Eh, mbuyu ulianza kama mchicha, okay.
Mbuyu ulianza kama mchicha, ndiye.
Eh, eh.
Sasa tukiwa tunachanganyikiwa na huu mbuyu umekuwaje bila kujua mchicha ulianzaje, tutapata tu depression, tutapata mawazo, vitu haviwezekani, msongo wa mawazo ambao hauna hata umuhimu.
Mm. Mm. Oh. Mawazo. Msongo wa mawazo. Eh, utaanza kuwasingizia watu vitu ambavyo hawafanyi, kumbe wenzako walitenga muda wao na kujiwekeza mapema.
Ya, kwa hiyo inabidi tuamini kwamba tunaweza tukagraduate.
Mm.
Tunaweza tukagraduate kama tukatoka primary tukaenda sekondari tukafika mpaka huko juu kwa njia ya uwekezaji.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yaani tutaanza uwekezaji wa chini, tutaendelea kupanda mpaka tutafika uwezo huo wa kuwa na hivyo vitu.
Sawa sawa.
Tufanyaje sasa? Ndio tuanze kufuata mambo ya msingi na kuwekeza kwenye vitu vya msingi.
Okay.
Kwa mfano, uwekezaji katika ununuzi wa viwanja.
Mm.
Mfano mwepesi tu, naweza nikasema kiwanja kinapanda thamani zaidi kuliko hata ujenzi wa nyumba.
Mm. Mm. Okay.
Inawezekana nyumba thamani yake inapanda kidogo kuliko kiwanja, ila sasa ununue kiwanja sehemu sahihi, bei sahihi na vitu vingine ambavyo tutavidiscuss.
Kuliko kiwanja. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Tunarudi sasa kwako, wewe mwekezaji na ambaye tunakushauri sasa uwekeze kwenye kiwanja au vitu gani uangalie unaponunua kiwanja.
Mm. Mm. Ah.
Swali la muhimu la kujiuliza, wewe unataka kiwanja cha, kwa nini unataka kiwanja?
Kwa nini unataka kiwanja? Yes. Eh. Hiyo ndio hatua ya kwanza.
Hiyo ndio unataka kiwanja.
Kwa nini ununue kiwanja? Eh. Wanasema unaenda kula michanga na matofali. Okay, sawa. Eh.
Kwa nini? Lakini tunaweza kuna nia mbili tunaweza tukazigawa hivyo.
Mm.
Mwingine anataka kabisa kiwanja kwa lengo kabisa aende kukiendeleza.
Mm.
Kwa hiyo ana plani, ana picha kabisa kubwa kwamba nanunua kile kiwanja, nataka nijenge nyumba yangu.
Yes. Okay.
Huyo inaweza ikawa ni lengo moja.
Moja. Mm.
Lakini kuna lengo la mwingine, nataka ninunue, ni uwekezaji, ni aina ya uwekezaji wangu.
Mm.
Kwamba mimi sina stress nacho, ikitokea tu bei zimekaa vizuri naweza
Mm. Nzuri, yeah. Nikanunua.
yani kama tunavyonunua gari, kwamba sio lazima nikae nalo mpaka mwisho, nizeeke nalo, chochote kikitokea Na nani.
Sawa sawa. Eh, au nizeeke nalo. Ah, ah. Mm, mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna lengo hilo lingine, lakini yote ni malengo mazuri kwamba nanunua kiwanja nikiendeleza kabisa na kuwa na ile plan.
Mm. Mazuri, of course. Mm. Yes.
Mwanzoni tulikuwa tumegusia mada pembeni mimi na wewe kwamba unaponunua tu kiwanja alafu umeweka wazo kabisa la uendelezaji, ili tulinganishe sasa kwamba watu waelewe kwamba kweli kiwanja kinakuwa thamani sana kuliko sometimes hata nyumba, sababu tuchukulie mfano nimenunua kiwanja cha milioni 10, nikaenda nikafanya uendelezaji wa nyumba ya thamani ya milioni 70 hapo.
Yeah. Ah. Mm. Nyumba sawa. Mm. Ndio ndio. Mm. 70 labda. Yes, okay. Kwa maana
Kwa hiyo jumla nikifanya valuation pale tutasema lile eneo tayari lina thamani ya milioni ngapi?
milioni 80. Yes, 70 kujumlisha 10 inakuwa 80.
80 ya hiyo ndio.
Sasa.
Lakini
Mm.
nikanunua kiwanja hicho cha milioni 10 nikakiacha, nikaendelea kuangalia soko linasemaje.
Mm. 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 Unasemaje? Yes.
Muda unavyoenda tutakuja kugundua, unakuta hichi kiwanja cha milioni 10 kama kipo sehemu sahihi kinaendelea kupanda thamani,
Mm. Mm. Kuliko mm.
na ile nyumba ile ya milioni 80 inaweza ikapanda thamani kidogo, au sometimes hata ikashuka.
Yes. Okay, kwa hiyo hapo unachotaka kusema, let's say tumenunua, chukulie mfano mathalan kwa Dar es Salaam hapo tumenunua kiwanja labda Kigamboni au Goba.
Ndio,
Mimi nimenunua kiwanja, umenunua kiwanja.
ndio,
Labda wewe ni milioni 10 na mimi milioni 10.
ndio,
Mimi nikabahatika au nikafanikiwa kujenga nyumba ikawa complete.
ndio, ndio, ndio,
Wewe ukawa hujajenga. Labda tuseme baada ya miaka 3, nitoka nimenunua miaka 3 mimi nimejenga nimemaliza nyumba ya thamani hiyo ya milioni 70 na tulinunua milioni 10.
ndio.
Kwa automatically hiyo baada ya miaka 3 nyumba imekamilika, mimi thamani yangu ile eneo itakuwa ni milioni 80.
Inaweza ikawa 80.
Kwa hiyo nikirudi kwako sasa, mfano labda in case, kwa hiyo baada ya miaka 3 mtu unachotaka kusema, mtu akija kuulizia kile kiwanja chako anataka kukinunua, haitakuwa tena ile 10.
Haitakuwa ile 10 kabisa, na inategemeana.
Eh. Mm.
Kumbuka kwa mfano wewe uliweka hiyo milioni 70 pale uliendeleza, lakini let's say yale maeneo yakawa yameshachangamka, huyu anayekuja anakuja naye kwa lengo lipi?
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano anakuja kuweka project tuseme ya milioni 800, basi uweka 70 kutokana na level yako hiyo.
Mm. Mm. Yeah, okay. Sawa. Mm, of course.
Huyo milioni 800 ile plot, yaani unaweza ukajikuta unafika naye kwenye biashara hata kwenye milioni ngapi?
Mm.
Hata 70.
70, okay. Kwa hiyo yaani thamani na wewe ya nyumba yako hapo.
Sawa kabisa na uliokuwa umejenga.
Okay.
Yaani kabisa uliyejenga mwenzako ameuza plot kwa.
Mm. Practical. Sasa nimekupata.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo hilo tunaweza tukawa tumeliingiza hapo mapema kwamba thamani ya kiwanja, kama umenunua kiwanja sehemu sahihi na ulinunua kwa bei sahihi, basi inapanda zaidi kwa spidi kubwa kuliko hata
Mm. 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 Ukiwa na nyumba.
ya nyumba.
Okay. Mm.
Ndio maana kuna maeneo unakuta mtu ananunua nyumba yako anavunja. Kwani amenunua nini hapo?
Eh, kanunua kiwanja.
Amenunua plot.
Eh.
Hajanunua nyumba.
Eh, kanunua plot.
Kanunua plot.
Anavunja anaweka kitu ambacho anaona sasa kinamfaa.
Kitu kina thamani zaidi. Kwa hiyo ukiweka tu pale kitu tayari umeshaifungia ile nani.
Yes, kabisa. Mm. Thamani ya ardhi.
Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye vijana kama au wawekezaji wote, kama tutawekeza sehemu sahihi tukanunua viwanja vizuri, tunaweza tukajikuta tunatengeneza portfolio yetu nzuri ya utajiri katika real estate kuliko kama tukakimbia haraka haraka kuanza kuendeleza vitu ambavyo baadaye tukajikuta baada hata miaka 10 ulichoendeleza sio.
Mm. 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 Okay.
Yaani inabidi tu kibomolewe, zijengwe nyumba za kwenda juu, ulijenga kanyumba ka
Yaani ulitaka kuona sehemu ya kujificha tu, yani kujihifadhi wanasema.
sehemu ya kujificha. Ndio.
Okay, kwa mtazamo huu labda unafikiri labda kwa kawaida kijana anatakiwa yani awe na umri gani aweze kuanza kumiliki ardhi?
Tukirudi hata kwenye sheria zetu za umiliki, kabla hujafika miaka 18 wewe si bado ni minor, kwa hiyo utanunuliwa, utanunua kiwanja, ukiwa hata na mali inakuwa
Mm. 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 Niko chini ya mzazi.
yes, as a legal guardian of, ya kuna msimamizi anakuwepo, lakini kwa hiyo hapo maamuzi yako mengi yatakuwa kwa ile sasa muongozo, huyu mzazi wako au huyu msimamizi wako anaona akuchannel kwenye uwekezaji wa namna gani.
Mm. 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 Mm.
Lakini wewe ukifika tayari ile miaka ambayo unaweza ukapushi vitu vyako, ni vizuri uanze mapema sana.
Mm. Mm. Okay.
Na uweze amini, kuna maeneo unaweza ukanunua viwanja yani vipo vya bei ambazo zinawezekana kabisa, bei rafiki, yani hata kwa vijana wako chuo wako nini wana miaka 20 na nini, ukiangalia tu ile spending zao, wangekuwa tu wamezidirect, labda mtu amezidirect hizi spending zangu na vitu vingine ni viache, ni concentrate na hii ndoto, anajikuta ndani ya miaka miwili, mitatu, mwaka mmoja anaweza kanunua kiwanja, na kwa kupitia hii misingi ambayo tutaiangalia anaweza kanunua sehemu sahihi.
Eh, rafiki wanasema zile bei rafiki. Mm. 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 Ameshamiliki. Okay. Mm. Okay, kuna usemi mmoja mjini hapo unasema Bwana Jason kwamba kujenga sio kazi, ila kazi ni zoezi la kupata kiwanja. Hivi ni kuna ukweli juu ya hilo?
Kwa kweli naunga mkono, naliunga mkono hiyo kauli kwamba
Mm. Mm.
kujua kwamba hapa sasa ndo nataka nijenge, inabidi ndo ufanye kazi kubwa zaidi kuliko nitajengaje.
Mm. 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 Mm.
Kwenye kujenga huko, kama unajua kucheza zaidi pia na wadau, unaweza ukajenga kwa njia hata ya joint venture, kuwekeza na watu wengine, lakini pale kwamba hapa sasa mimi hii ndo najenga.
Okay. Kwenye ardhi sasa hii ndio hiyo mali yangu.
Nakumbuka unachokuja ukijenga pale hakihamishiki. Kwa hiyo kama ukikosea umeshakosea, labda ubomoe ufanye nini, lakini ukipatia kwenye eneo hili, hili wazo lingine la kujenga itakuwa ni hatua nyingine ambayo hizo unaweza ukaifinance mwenyewe.
Okay, inakuwa ni ndio umekosea moja kwa moja bwana. Okay. Mm. Mm.
Unajua watu kuna watu wanakuwa na maeneo tu wanakuwa tu bana, sisi tunanchi tunataka tufanye kwenye eneo lako hapa, basi unakuja na percentage kwamba kwa sababu unakuja kwenye eneo langu fanyeni hivi, 40% itakuwa yangu.
Mm. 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 Nye
Kwa hiyo eneo ndio lilikuwa na deal.
Eh.
Yaani ndio yes.
Quotation inakuwa ni lile eneo. Ah, okay. Sio
Kwa hiyo nadhani eneo ni tuweke nguvu sana kwanza kwenye eneo.
kwenye kuweka kuwekeza upande wa eneo.
Yes.
Okay. Vitu vingi mimi navyoviona watu wanalalamika mtaani kuhusiana na masuala ya uwekezaji kwenye ardhi ni ishu ya kutapeliwa, ambao miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna sintofahamu kuhusiana na ardhi, yani kwamba unaweza kukuta kiwanja kinauzwa, unaenda unanunua, alafu mwisho wa siku unashangaa bwana, kumbe kiwanja kina migogoro whatever. Lakini saizi nimeona kuna kampuni mbalimbali ambazo zinafanya uendelezaji wa viwanja ambavyo viwanja vinakuwa tayari vishapimwa. Hivi hii swala limepunguza vipi hali ya migogoro labda kwenye swala zima la ardhi kwa ujumla?
Okay, yes, ndugu Will.
Mm,
Kwa tafiti tu za nchi yetu kuhusiana na masuala ya kesi, migogoro ya ardhi bado ni mingi sana.
mm, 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 mm,
Mingi sana. Na sipo sahihi sana, lakini nahisi kuna masuala ya migogoro ya ndoa, mirathi na ardhi zinakimbizana sana kwa nchi yetu.
mm, mm. Kwenye okay, sawa.
Ishu kubwa ni kwamba bado ndio kuna taasisi saizi zimeruhusiwa zinafanya hizo kazi na wizara masuala ya upimaji, lakini huwezi amini, unaambiwa ni percentage chache sana ambayo yani ya ardhi ya Tanzania ambayo imepimwa.
Mm, mm.
Kwa hiyo maeneo bado mengi sana hayajapimwa.
Yako amepimwa, okay.
Sasa kama hayajapimwa, ndo hiyo migogoro ni chanzo cha migogoro, kwa sababu watu wananunua eneo ambalo ulijui mpango wake.
Mm. Okay. Mm,
Ulijui mpango wake, lakini angalau kama eneo limepimwa, limesharasimishwa, watu wanalimiliki kwa nyaraka zote zilizo rasmi, basi angalau linakuwa halina nafasi nyingi za kuleta hiyo migogoro, kwa sababu utalihakiki vizuri, utaenda wizarani, utachunguza kweli anayeniuzia ndo anayemiliki, basi utainunua.
mm, mm, mm,
Lakini sasa kwa haya maeneo mengine ambayo hayajapimwa, bado mtihani unakuwa ni mkubwa, ingawa bado kwenye sessions zingine tunaweza tukaongea pia jinsi gani pia hata kama unanunua eneo la namna hiyo, unsurveyed wanasema,
mm, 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 mm,
vitu gani uviangalie, vitu gani uvifanye, angalau uwe kwenye position ya
mm, mm,
kupunguza hiyo hatari ya kutapeliwa na migogoro isiyo rasmi. Ila migogoro kwenye ardhi bado ni mingi, lakini angalau upimaji unapoendelea, urasimishaji, na serikali bado inapambana na hilo zoezi, angalau tutatoka huko, tutakuwa tunanunua vitu ambavyo tayari vimepimwa.
mm. Okay. Mm, mm, mm,
Lakini elimu ni muhimu.
mm,
Hapo hapo naweza nikakupa tu story moja.
mm,
Kuna mtu pia alinunua kiwanja, ndio eneo limepimwa, lakini ile elimu ile ni kuona tu zile mawe nini kwenye kiwanja, akaona kweli hichi kiwanja na nini kiko vizuri, lakini kumbe ameuziwa barabara bwana, ameuziwa mawe mawili ya kiwanja cha, yaani kuna barabara alafu kuna viwanja vya upande wa kushoto na kulia, wakaunganishia yale mawe ya kushoto na kulia, kwa hiyo kauziwa barabara.
mm, mm, mm. Ya kulia kwa hiyo kazi yake eh.
Kwa hiyo elimu bado ni muhimu. Weza nitanunua kiwanja surveyed au Sio unsurveyed, lakini elimu ni muhimu.
Eh, Elimu bado ni swala muhimu sana kwa nani.
Elimu.
Okay, sawa. Tulikuwa tunazungumza pale off mic kwamba kuna mji kama ule tulijaribu kufuatilia wa Safari City, wale jamaa wa National Housing wamefanya pale Arusha. Nilijaribu kuangalia ule mpangilio wa ploti zile na zilivyopangwa kwamba kuna watu wa aina fulani, level fulani. Ile pale ni kwamba wamejaribu kulenga matabaka tofauti au wameweka tu matabaka tofauti kwa makusudi.
Okay.
Mm.
Sasa moja ya vitu pia ambavyo tutakuwa tunavigusa hapa, inaweza ikawa direct au indirect, kwamba unaponunua viwanja vitu vya kuangalia ndo kama huo mji uliouchagua wewe, yaani huo mji umepangilia.
Mm. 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 Mm.
Unajua unapotaka kununua kiwanja kwanza uwaze kwamba nataka ninunue kiwanja cha aina gani, cha matumizi gani, labda makazi, labda kiwanja cha biashara au biashara na makazi.
Mm. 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 Okay, sasa.
Sawa.
Mm.
Sasa hivyo angalau hata unavyonunua viwanja hivyo ujue kwamba hicho ni kitu muhimu, kwamba mimi nanunua kiwanja cha namna gani.
Mm.
Mwingine anaweza ukachunguza zaidi kwamba hata hichi kiwanja nilichonunua ndio ni cha makazi, lakini huko mbeleni
Mm.
kina uwezekano wa kubadilika kuwa hata cha biashara.
Biashara. Mm.
Unajua sometimes kiwanja kilikuwa cha makazi, lakini maendeleo yanavyoenda unaona kabisa hapa ni hata biashara.
Tumeona kama makumbusho pale.
Yes, si ni makazi, lakini saizi ni biashara kubwa zinaendelea.
Mfano. Makumbusho yalikuwa makazi, lakini sasa hizi biashara kubwa ziko pale. Sasa.
Na ikija kwenye biashara kweli inakuletea value.
Okay.
Unakuta tayari thamani imeongezeka, kiwanja chako kina thamani sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo vitu vyote unaangalia.
Mm.
Sasa ukirudi kwenye huo mji, wameenda zaidi kwamba ndio ndugu zangu, nimenunua kiwanja cha makazi, lakini ni makazi ya namna gani?
Mm. Mm. Mm.
Huku kwingine ukishapima ukisema eneo hili ni la makazi, basi moja kwa moja huyu atajenga nyumba ina ghorofa moja, pembeni atajenga nyumba ya chini, kwa kushoto wake atajenga tena nyumba ina ghorofa moja.
Mm.
Baadaye ndio hivyo sasa mpangilio wa pale kwamba hata mtoto wako anaishi kwenye hii nyumba ya chini hapa katikati, akiwa na wenzake anasema kwetu ni pale.
Mm. H.
Kwa hiyo sasa jamaa wakaona bora waje sasa wafanye zoning.
Mm.
Wenzetu wameshafanya sana hii miji ya mifano ina zoni kabisa kwamba ndio ni makazi, lakini hapa ni makazi ya ghorofa moja, na sio kwa ubaya, ni kwa mpangilio ambao unaleta sasa picha nzuri ya mji kwamba huu mji ni wa kisasa.
Hivyo. Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa.
Hapa kuna ghorofa moja, hapa mbili, hapa tatu, hapa kuna nyumba ya kawaida.
Mm.
Hata ukipata ile view ya mji unaona mji umejipangilia.
Umekaa.
Lakini kingine hapo naweza nikaongezea ambao tunaunganisha pia na vitu vya kuzingatia kwenye kununua ardhi.
Mm. Mm. Mm.
Hawa jamaa wamejitahidi kwenye kitu kinaitwa accessibility.
Mm.
Jamani, watu wananunua viwanja havifikiki, barabara hakuna, unaweza kununua njia.
Mm. Mm. Barabara hakuna. Wanasema unanunua kiwanja baadaye unaweza kutafuta kununua barabara. Miguu miwili.
Yaani hiyo ni mistake, ni mistake moja kubwa sana. Unanunua kiwanja lakini access.
Eh,
Huu mji kwa mfano mji wetu hapa Dar es Salaam, sehemu nyingi watu hawana accessibility, yani kufika, ni access tu kufika kwenye kiwanja chake.
eh. Mm. Mm. Inakuwa ni shida.
Akipambana sana ataenda na drive, atarudi na reverse. Yaani
Mm. Wewe ndo kapambana.
huyo ndo anajiona kabisa ana accessibility, lakini hana. Kwa hiyo sasa mji kama hiyo wanajitahidi kupangilia na nini na accessibility.
Okay.
Unakuta huku mitaani kwingine wamebana hivyo, ndio wameweka kwamba kuna barabara, lakini wameweka labda barabara ya mita 5.
Mm.
Nadhani ndio hivyo, wengi wameongozwa hivyo kwenye hizi sana sana serikali za mitaa.
Mm.
Lakini tuongee tu ukweli, hii mita 5 ya barabara umepitisha na miundombinu ya nguzo, umepitisha miundombinu ya maji, bado hamwezi hata kupishana.
Mm. Mm. Of course inakuwa bado ndogo.
Lakini miji mizuri inayopangwa angalau viwanja kuanzia 8, unaona kabisa kweli unaweza ukafika kwenye kiwanja chako vizuri.
Mm. Kwa vizuri.
Kwa hiyo mji mimi naupongeza kama ulivyosema Bwana Will kwamba huo mji umekaa vizuri, umefanya master plan nzuri kubwa ambayo imeidentify hizo zoning kwamba ndio ni makazi, lakini pia ni makazi ya namna gani.
Mm. Mm.
Accessibility kwenye hivyo viwanja unaenda unafika vizuri. Kwa hiyo kiwanja chako kitakuwa kizuri na utapata value nzuri.
Mm.
Kina uwezekano wa kukua thamani kwa sababu kinafikika. Lakini ukinunua kiwanja hakifikiki, mtu inabidi anunue kiwanja chako na wengine aanze kuomba.
Okay. Ni tatizo kidogo. Mm. Okay. So, Jason, nitaka okay, baada ya tukitoka Safari City labda tungetaka kugusia kwenye swala la umbali kwamba kuna lile swala nataka kununua karibu na mjini na kuna mwingine anataka kununua anaenda nje ya mji, na ukienda nje ya mji tunakuwa nafuu, karibu ni gharama.
Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa karibu, kuna mwingine anaenda kwa shingo upande mbali kwa sababu tu ya unafuu na kile kipato chake.
Mbaya. Eh, okay.
Nimeona kwenye miji mingi kwamba miji inaanzia katikati kutanuka kwenda pembeni, haiji kutoka pembeni kuja katikati.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Unafikiri miji inavyotokea katikati kwenda pembeni ndio maendeleo ama ndio ni by nature inakuwa?
Mm. Okay.
Mm.
Hapo mimi ninachokichukua na bado tunajikita pale pale kwenye hiyo hicho ulichoongea, lakini bado tunaendelea kujikita kwamba vitu gani inabidi uviangalie kwenye kununua.
Mm. Mm. Mm.
Ndio miji nakuta imeanzia hiyo katikati inaita CBD, Central Business Development CBD.
Mm. Mm.
Inaendelea kukua hivyo, inaendelea kwenda pembeni, sawa. Kwa hiyo unakuta hapa karibu na mji hizi prime area zina bei sana.
Mm.
Kwa hiyo sehemu za pembeni ya mji ndo zina bei angalau.
Mm.
Sasa mtu umesema anaenda kununua huko kwa shingo upande, no.
Mm.
Unachotakiwa kufanya kwenye kununua kiwanja, mimi naweza nikanunua kiwanja pembeni ya mji angalau pia hata ikiwa kwenye ile radius, yani ule mzunguko wa kilomita hata 20 30, bado sio mbaya.
Mm. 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 Mm.
Kikubwa ninachotakiwa kuangalia ni mikakati gani ipo aidha ya serikali ya baadaye inayohusiana na hilo eneo mimi ninalotaka kununua.
Mm. Ya baadaye ya serikali katika hilo eneo.
Naweza saa hizi nikasema Bagamoyo labda mbali, nimechukulia mfano, lakini najua kule kuna mkakati labda wa bandari itapita huko.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nikinunua mimi kule nitakuwa nimeshawahi. Kwa hiyo cha kikubwa tunachotakiwa kuangalia, uangalie ni mikakati gani.
Mm. Mm.
Unakuwa mtu wa jicho la strategic kwamba saizi ndio tunaona mbali, kwa sababu saizi tunachokazania ni kuwa na miji ambayo tunaita satellite cities.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hichi ninachokifuata city center kuna muda kitahama,
Yaani kuna sehemu kingine kitakuwepo.
kitakuwepo.
Let's say tuchukulie mfano kama Kigamboni saizi.
Ndio, ndio.
Kigamboni wanasema ndo the most place ambayo imepimwa kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Sina hakika lakini kwa story ninazosikia. Lakini sasa mimi nilikuwa najuaga zamani ni kama kisiwani.
Mm.
Lakini kumbe kuna watu ambao wanaishi kule wanafanya shughuli zao bila kufika Posta wala Kariakoo na maisha hawaoni tofauti yoyote.
Mm. Bila kufika. Ndio, ndio.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa nafikiri hii notion ya kusema lazima kila kitu nifuate Kariakoo, lazima kila kitu nifuate Posta, inafikia hatua inabidi sasa ibadilike.
Mm. Eh, eh, eh. Ndio.
Yaani iende sasa kwenye miji mikubwa, kama mji ukisema kwamba unajengwa labda let's say Bunju, iwe ina soko lake, shughuli zake za kiofisi, kama zile kuna ofisi wakilishi in case kama kuna jambo lolote ambalo linataka kusaidia kwa njia za ofisi.
Mm. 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 Ambacho ndo kinachoendelea sasa hizi kweli ni miji inakuwa vizuri tu huko pembeni, unaona kabisa huduma zote unazipata huko. Kwa hiyo kile ulichokuwa tuna nani unakimbilia labda center, lakini unakuta kumbe kinawezekana kikapatikana.
Patikana sehemu nyingine.
Kwa hiyo ndo point yetu ile tulikuwa tunasema kwamba uangalie kimkakati mpango mkubwa wa hilo eneo.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni pembeni, lakini mpango mkakati ni nini? Kama mpango mkakati wake ni mkubwa, ni mzuri, unaweza ukajikuta unavyowekeza mapema saa hizi, basi umenunua sasa kiwanja kizuri ambacho cha baadaye.
Mm. Mm. Cha baadaye. Mm.
Naweza tukakumbushana pia na nasikia zamani Magomeni ndio ilikuwa ndio city center.
Mm. Okay. Of course.
Kwa hiyo yeah, lakini watu walinunua pembeni, wakanunua Msasani huko, wakanunua sijui Sinza huko, ni pembeni kwenye mashamba ni, lakini leo hizo unakuta hizo sehemu nazo zishakuwa ni center kubwa.
Wapi wapi? Mm, mm. Eh,
Kwa hiyo angalia tu picha kubwa kwamba hii eneo ninalonunua kuna mipango ipi, mipango mikubwa, mikakati ipi ya baadaye, ndio zitapita.
kubwa sana. Mm. Baadaye. Barabara za lami zitapita, sijui maji yanakwenda kule, wamechimba wameweka vile center zile za kusifu maji na kusambaza sehemu nyingine.
Yes, ndio, ndio,
Yeah.
ndio, ndio.
Kwa hiyo mi nafikiri kwa package ya leo jamaa, ni ndugu wasikilizaji wanaweza kuwa imewatosha.
Okay.
Labda kama una la mwisho la kuwaongezea kabla tujafunga na programu yetu siku ya leo.
Yes, tumekuwa na discussion nzuri na siku nyingine tutaendelea zaidi na tumegusia hayo mambo ya kuzingatia. Kama mnaona tumeangalia masuala ya, of course kuna vitu vingine tutaviongezea kwamba angalau hata unaponunua kiwanja jitahidi pia kufanya utafiti kidogo, ikiwezekana hata uende kwenye eneo, usinunue hewani bwana.
Eneo husika. Instagram.
Wanasema na Instagram.
Unanunua kiwanja Instagram, maliza nimelipa, umekaa na washikaji, nenda pale kaliangalia lile eneo, tembea tena.
Tembea, fika.
Kama saizi kipindi hichi unaweza ukaona hata mfumo wa uelekeo wa maji ukoje kwenye hilo eneo kipindi cha mvua.
Unakwenda wapi? Kipindi cha mvua. Yeah.
Kumbe unaweza ukanunua eneo, kumbe ndo maji yanatuama pale. Kwa hiyo ni vizuri pia ufanye utafiti ikiwemo kwenda kuliona hilo eneo.
Okay.
Yes, lakini vitu vingine pia kuna hivyo vitu vya ukubwa pia, ukubwa wa kiwanja navyo ni vizuri uangalie kiwanja kimekaaje kaje, lakini uangalie kama kuna hiyo michoro ya imepimwa, hiyo michoro kweli iko registered.
Sasa.
Maana kuna watu wanakuambia hey, viwanja vyetu vimepimwa. Sasa ukifunguliwa ile karatasi kubwa limechorwa maviwanja, unaona yes, hawa jamaa kweli viwanja hivi viko vizuri.
Vipimo.
Kumbe jamaa wamechora fresh, lakini hawajasajili ule mchoro, wizara haijui. Kwa hiyo unanunua sasa, mimi nimenunua vimepimwa, hapana.
Siku serikali inapisha bomba la gesi unaweza kusema oh, jamani.
Yeah. Yes, hao jamaa vipi? Kumbe wewe ukifanya utafiti angalau watakufanyaje? Kwa hiyo uangalie hii survey plan kweli registered.
Unajua na uzuri Jason ulipogusia hapo, kumbuka kipindi hiki Wizara ya Ardhi nimesikia imetangaza kuna kitu kinaitwa kliniki ambayo inatembea katika hizi wilaya zetu.
Okay.
Nadhani ni nchi nzima. Sina hakika, niliona Dodoma, niliona Dar es Salaam, lakini nafikiri ule mpango ni wa nchi nzima kwamba wananchi kama una changamoto yote ya ardhi unatakiwa ufike kwenye hizo kliniki, unapata huduma hapo hapo, sio tena kwenda wizarani sijui unafika tu katika nani yako pale hiyo kliniki, utajitambulisha, utasema shida yako, jamaa wana mifumo yote pale, unaangalia bwana, je, hili si eneo kweli ni lenyewe au si lenyewe?
Kweli, hawa jamaa wamelemba tu mchoro.
Unajua nimesema hivyo nimekumbuka kuna siku moja, siwezi kusema ni kampuni gani, nilisikia, niliona Instagram kwamba kiwanja vinauzwa. Sasa kwa uelewa wangu mdogo tu nikauliza ni square mita ngapi na viko wapi? Sasa nilivyouliza square mita ngapi, hakunijibu kwa square mita ngapi. Wakaniambia bwana ni miguu 20 kwa 50 sio kwa ngapi.
Yeah, futi
Lakini sikukata tamaa kwa sababu bei ilikuwa inanivutia.
ndio.
Kwa hiyo ikachukua time kusema ngoja niende. Kwa hiyo tukaenda kwenye eneo lile.
Ambayo ndo moja ya kitu tumesema inabidi ukifanye.
Yes.
Ndio sawa.
Bwana, baada ya kufika pale eneo la tukio bwana, nikakuta yani ni shamba la mtu, jamaa wamepitisha greda, afu jamaa wanapiga hatua 40 kwa 50 anachomeka kijiti. Nikamwambia hii imeshapimwa, imechorwa, imepimwa vizuri. Mchoro uko wapi? Ukaletwa mchoro umechorwa na peni, yani kwamba imekatwa hivi yani na barabara. Nikaangalia nikasema hii kitu sio kitu ninachokitaka mimi.
Yeah, sio kukurupuka, angalau jipe time.
Yeah, so niliogopa, nikasema you never know, mtu ameingia mkataba huyu kaingia mkataba na nani kufanya hivi vitu, afu baadaye mnajikuta tena mnaanza kuingia gharama nyingine zisizo na msingi. Yeah.
Mnarisishwa mgogoro ambao sio wenu.
Sio wa kwenu.
Ndio, yes.
Yes. Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu pia.
Yeah.
Ndio.
Okay, thank you Bwana Jason kwa siku ya leo.
Ndio.
Guys, asante sana kwa kutufuatilia na nikukumbushe tu usisahau ku subscribe channel yetu ili uweze kupata more information ambazo kila tutakapokuwa tunaposti taarifa zinakuja. So tutakuwa tunakuja mara kwa mara na taarifa za uwekezaji na investment joint, so please stay tuned.